Mwezi mmoja baadaye, yaani Machi mwaka 2015, wakaanza kusuka mkakati juu ya namna ya kuingia ndani ya Kuba pasipo kugunduliwa. Vikafanyika vikao usiku na mchana, zikatafutwa ramani za jengo husika, zikatafutwa ratiba na shifti za walinzi wa jengo pamoja na taarifa za teknolojia zote zinazotumika katika jengo hilo. Baada ya mwezi mmoja tena, mkakati ukawa umekamilika. Wakawa na mpango kamili wa namna gani watakavyoweza kuingia katika Kuba. Kilichokuwa kimebakia ni kuteua siku ambayo wataweza kutekeleza tukio hilo, na kwa haraka tu kampuni hiyo huwapa mapumziko wafanyakazi wake wote katika kipindi cha sikukuu yoyote ile. Hii ilidhihirisha ni namna gani walikuwa wanajiamini kupitiliza juu ya teknolojia yao ya ulinzi katika Kuba zao. Habari njema zaidi kwa wezi hawa ilikuwa ni pale walipogundua kwamba mwaka huo 2015 kulikuwa kuna sikukuu kubwa iliyojulikana kama Bee Holiday nchini Russia kwa mwaka huo, na inaungana na sikukuu ya Pasaka. Sikukuu hii huadhimishwa mara moja kila mwaka. Kwa mwaka 2015 sikukuu hii ilidondokea siku ya Jumatano, yaani tarehe 1 mwezi April. Hivyo ilimaanisha kuwa Jumatano na Alhamisi zingekuwa ni maadhimisho ya sikukuu hii. Ijumaa itakuwa ni Ijumaa Kuu na Jumamosi siku ya mapumziko, na Jumapili itakuwa Pasaka yenyewe, na Jumatatu itakuwa ni Jumatatu ya Pasaka. Wezi hawa mara nyingi utafikiri wanafanana kwa matukio. Ukifuatilia wezi waliofanya matukio katika nchi nyingine, utakuta kama walikuwa wanaambiana, maana walikuwa wanacheza na siku za sikukuu, siku muhimu kabisa. Hii ilimaanisha kuwa kulikuwa na siku 6 za mapumziko ambako wafanyakazi watakuwa majumbani. Huu ulikuwa ni mwanya mzuri ambao wezi hawa waliuona ili kutekeleza tukio lao. Hivyo wakakata shauri kwamba tukio lao watalitekeleza kuanzia siku ya Jumatano tarehe 1 mwezi April mwaka 2015. Siku ya Jumatano asubuhi tarehe 1 mwezi April mwaka 2015, wale mafundi bomba wawili ambao walikuwa wafanyakazi katika jengo hili na majengo ya jirani na ambao walikuwa wamesimamishwa na ambao walikuwa wameshawishiwa na Boni na kukubali kujiunga na genge hili, walipewa maelekezo na Boni kufanya jambo la msingi sana. Walienda kwenye jengo la jirani na jengo la Kuba wakijifanya kama kuna mabomba wameenda kuyarekebisha. Wakafanikiwa mpaka kuingia sehemu ya chini ya jengo yenye mfumo wa mabomba ya gesi ya matumizi ya nyumbani, ambayo mabomba hayo yanaelekea kwenye vyumba vya jengo hilo na majengo ya jirani. Walichokifanya mabwana hawa ni kufanya uharibifu wa makusudi kwa mabomba kadhaa ya gesi na kuzichuna baadhi ya nyaya za umeme na kuondoka nazo. Kutokana na uharibifu waliofanya ulisababisha gesi ianze kuvuja. Muda sio mrefu ukatokea mlipuko mkubwa wa moto kutokana na uvujaji huo wa gesi. Hii ilisababisha polisi na zimamoto kuondoa wakazi wote waliokuwa wanakaa kwenye jengo hilo linalowaka moto na majengo ya jirani likiwemo jengo lenye Kuba, wakiwataka watafute sehemu nyingine za kukaa au waende kukaa kwa ndugu au marafiki zao mpaka pale ambako zimamoto watakapofanikiwa kugundua chanzo cha moto huo na kisha kuudhibiti. Hii ilimaanisha kuwa siku hizo za sikukuu majengo hayo ya karibu pamoja na jengo lenye Kuba hayakuwa na wakazi isipokuwa kuna jengo la jirani na jengo lenye Kuba kutakuwa na zimamoto pekee wakiwa na pilika pilika za kujua chanzo cha moto. Lakini kuna majengo mengine likiwepo jengo lenye Kuba yatakuwa tupu kabisa bila wakazi wowote. Kwa hiyo siku hiyo Boni na genge lake la wahalifu wakaingia kazini. Kama nilivyoeleza awali kwamba mchoro wa ramani hii ulichorwa na Johnson, ingawa jina hili alitungiwa tu na polisi, kwani hawajui ni nani na wala hawakujua jina lake halisi, lakini inaonekana alikuwa ni mtu mwenye access na hili jengo. Hivyo majira ya saa 2 usiku, Johnson akiwa amevalia nadhifu kabisa Alifika mbele ya jengo hili na kufungua mlango wa mbele kwa kutumia funguo na kisha kuingia ndani. Mpaka leo hii haijulikani Johnson alipata wapi funguo za jengo. Wenzake waliosalia walikuwa nyuma ya jengo, ambako baada ya yeye kuingia ndani aliwafungulia mlango wa nyuma na wote wakaingia ndani. Kama nilivyoeleza awali kwamba lifti katika jengo hili ilitengenezwa katika mfumo kwamba haiwezi kushuka mpaka chini kwenye basement, bali ilikuwa inaishia ground floor. Badala ya hili kuwa kikwazo, wezi hawa wakachukulia hili kama fursa kwao. Baada ya wote kuingia ndani, wakapandisha ngazi mpaka kwenye ghorofa ya pili. Walipofika ghorofa ya pili, wakabonyeza kitufe cha kuita lifti na kuja juu ghorofa ya pili. Lifti ikapanda juu mpaka ghorofa ya pili. Ilipofika wakaharibu nyaya na mtambo wa lifti kukafanya ibaki hapo hapo ghorofa ya pili, isishuke au kupanda juu, au kwa ufupi lifti ikawa imeharibika, haifanyi kazi, lakini imeganda ghorofa ya pili. Baada ya hapo, wezi hawa huku wakipigana makofi na kutabasamu wakashuka tena mpaka ground floor. Sasa hapa ngoja nikueleze kidogo mfumo wa lifti ulivyo. Ni kwamba kwenye kile kijichumba unachoingia baada ya lifti kufunguka ni kama kiberenge au kijikontena ambacho kinapanda juu au chini kutegemeana na unakoelekea. Sasa kiberenge hiki kina uwezo wa kupanda juu au chini kwa sababu kimewekwa katika eneo la jengo lililotengenezwa kwa kuacha uwazi au shimo kuanzia chini ya jengo mpaka juu. Kwa hiyo ndiyo kusema kwamba kama kiberenge kile kingeondolewa na ukifungua mlango wa lifti unakutana na uwazi au shimo refu linaloanzia chini ya ghorofa mpaka juu. Uwazi au shimo hili linaitwa elevator shaft. Sasa nimeeleza hapa kwamba wezi hawa walipanda mpaka ghorofa ya pili na kuita lifti ije juu, kisha wakaharibu igande hapo hapo isishuke wala kupanda, kisha wenyewe wakashuka tena ground floor. Sasa waliposhuka ground floor wakafungua mlango wa lifti, na baada ya kufungua mlango wa lifti wakakutana na shimo kuelekea chini kwenye basement, kwa vile kiberenge cha lifti kiliganda juu ya ghorofa ya pili, na hili ndilo lilikuwa lengo lao. Kumbuka nimeeleza kuwa lifti ilitengeneza kwa mfumo ambao ulikuwa hauna uwezo wa kushuka chini kwenye basement. Kwa hiyo walifanya hivi kwa makusudi ili wapate upenyo wa kuvuka chini kwenye basement. Kwa hiyo baada ya kufungua mlango wa lifti na kukuta shimo ambalo lilikuwa na urefu wa kimo cha kama binadamu wawili, yani futi 12, ndipo hapa Johnson ikabidi aruke kwa ustadi mpaka chini kwenye basement. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi.
Ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.